Ikiwa yamebakia masaa tu kuelekea katika zile sherehe za Simba Day. Sherehe ambazo huwa zinatumika kama kutambulisha wachezaji, zinatumika kutambulisha wachezaji ambao wanakuwa wamesajiliwa katika msimu husika. So leo ni siku ambayo ni siku ya Simba, siku ambayo wanafanya sherehe kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na Simba katika msimu mpya wa 2026 2027. Sasa kabla ya yote kunao habari mpya ambayo tumeipata ama imetufikia hivi punde. Lakini kabla sija kufahamisha ni habari gani ambayo imehappen ama nini ambacho kimetokea, naomba tu usubscribe, lakini pia turn on all notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila update yetu yote ambazo sisi tunakuwekea hapa muda wowote, saa yoyote. Yes, Simba Sports Club walikuwa kwenye usajili na mpaka sasa hivi wapo kwenye usajili kwa sababu dirisha la usajili bado halijafungwa. Lakini siku chache zilizopita, kama ulisikia ama kama ukusikia, ndo nakufahamisha, mzabuni wa jezi wa Simba Sports Club, Jayrutty alitokea na kusema kwamba kama mashabiki wa Simba wanahitaji wachezaji wazuri basi wanunue jezi, na akatolea mfano mchezaji ambaye alikuwa dedicated siku hiyo ni Faisal Salum Abdallah, akasema kama mashabiki wanamtaka Feitoto basi wanunue jezi za kutosha. So kutokana na hicho ambacho alikiongea Jayrutty, mashabiki wakamwambia okay, siwe kesi, fanya namna, sisi tunanunua jezi. So unaambiwa siku ya jana Jayrutty ameamua rasmi kuingilia usajili, yani yeye hizi siku ambazo zimebaki kuna wachezaji ambao wanahitajika, so ameamua yeye ndo asajili ama alete aweze kuleta hao wachezaji ambao wamebaki. Sasa unafikiri ni wachezaji gani? Na ikumbukwe kwamba alishatajwa Feitoto kati kwamba ndo mchezaji ambaye mashabiki wa Simba wanamtaka, na kiukweli Faisal Salum Abdallah ndiye mchezaji ambaye mashabiki wa Simba Sports Club wanataka, wanatamani sana kumuona akitua pale Msimbazi. Yani Faisal akitua, halo noma. Na kuona hata wewe mwana Simba unayenisikiliza una furaha, unatabasamu, unatamani Feitoto atue Msimbazi tu pa kwa sababu Feitoto ni mchezaji ambaye amekuwa akigombaniwa sana. So kutokana na kugombaniwa na vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga, na hivi ni vilabu ambavyo vina ushindani wa hali ya juu, vina ushabiki mkubwa sana. So ikitokea mchezaji kaenda timu nyingine, basi mashabiki wa timu nyingine wataumia sana. So kutokana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea, Jayrutty ameamua kustendia ye mwenyewe afanye usajili. Unafikiri ataleta wachezaji wazuri au itakuwaje? Kwa hiyo so taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba hizi siku ambazo zimebaki, Jayrutty anaamua kustendia yeye mwenyewe. Achana na leo kwamba ni Simba Day, lakini licha ya kwamba leo ni Simba Day bado kuna nafasi ya kusajili wachezaji wengine. Kwa hiyo kutambulisha wachezaji haiwezi kuzuia kwamba wasifanye usajili hali ya kama dirisha halijafungwa wanaweza kufanya usajili mwingine na mchezaji akajiunga na klabu akaendelea akawa sehemu ya timu. Kwa hiyo tutegemee kuona wachezaji wengine wakisajiliwa na Jayrutty au itakuwaje? Mimi na wewe tunasubiri kuona kama huyu Jayrutty ambaye ameahidi kwamba atastendia, atasimama, atafanya usajili ye mwenyewe, tunasubiri kuona. Lakini kuhusu Feitoto ametoa wasiwasi mashabiki wa Simba Sports Club kwamba kuhusu Feitoto mashabiki watulie, mashabiki wasiwe na pressure, na akatumia msemo kwamba maneno mambo mazuri huwa hayataki haraka. So na akaahidi kwamba leo kunao surprise ambayo amekuwa amewaandalia mashabiki wa Simba Sports Club, na kukumbusha tu kwamba Simba Sports Club ni klabu ambayo haijatambulisha wachezaji takriban wiki mbili sasa. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa za wachezaji wengine kutambulishwa kama surprise siku hii ya leo ya Simba Day, kwa sababu Simba waliamua kukaa kimya baada ya Baada ya watani zao wa jadi Simba Young Africans kuwa wanatamba na kutambulisha usajili wao wa kujitapa sana. Kwa hiyo Simba waliamua kukaa kimya. So leo siku ya Simba Day wanakuja na big surprise. Mimi na wewe tunasubiri kuona kwamba itakuwa ni surprise gani, lakini nikukumbushe tu kama ukitaka kufuatilia update zote kuhusu sherehe hizi za Simba Day, make sure unakaa karibu na channel hii, lakini pia una subscribe ili usiweze kupitwa na update yoyote ambayo sisi tutakuwekea hapa. Sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.